Tanzania wenzangu, kama mnavyofahamu kwamba nchi yetu imepata changamoto kwenye mkoa wetu wa Manyara, hapa Hanang, na wananchi wengi wamepata athari za aina mbalimbali. Wako wenzetu ambao wamepoteza maisha, lakini wako wengine ambao ni majeruhi na wako hospitali wanaendelea na matibabu. Wako wengine ambao wameruhusiwa tayari, na ziko familia ambazo hawajapata madhara ya vifo, lakini wapo na wana uhitaji kwa sababu nyumba zao na kila kitu walichokuwa nacho kimeondoka. Sasa kwa leo nilikuja kutembelea hili eneo, na katika kuja kutembelea nimekuja na mchango kidogo kwa niaba ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hapa tutamkabidhi Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, kwa niaba ya serikali. Tutamkabidhi hapa kilo 3,000 za mchele, tutamkabidhi pia unga kilo 3,000, tutamkabidhi maharage kilo 800, tutamkabidhi mafuta lita 500, tutamkabidhi katoni 13 za sabuni, lakini pia sabuni ya unga tumeleta viroba 30. Kwa hiyo tunamkabidhi vyote ili aweze kuwafikishia sasa zile familia zenye uhitaji katika kipindi hiki, wakati wadau wengine wanaendelea kupewa wito kwamba waendelee kuleta vifaa vinahitajika vingi zaidi. Kama tunavyofahamu, kaya nyingi sana zimeondoka na haya mafuriko. Kwa hiyo watu wanahitaji vitu vingi sana, hata vifaa vya ujenzi pia vinahitajika kwa ajili ya wananchi huku. Kwa na mimi nitoe wito kwamba sisi sawa tumeleta mchango wa chakula, lakini michango ya aina yoyote ile ulionayo inaruhusiwa kuleta, na serikali kwa kweli inatoa uzito huo na wako tayari kupokea huo mchango wowote utakaoleta. Kwa hiyo nawakaribisha wadau wengine waendelee kufanya hivyo, na sisi mheshimiwa, kama nilivyosema, tutakukabidhi na hiki chakula kimeshafika hapa, sio kwamba tutakukabidhi, tunakukabidhi sasa ili uweze kuwapa hao wananchi ambao wana changamoto katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kujipanga zaidi, lakini pia wadau wengine wanaendelea kujipanga zaidi.
Kwa niaba ya serikali ninaomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Nakushukuru wewe binafsi, lakini nawashukuru waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maamuzi haya ambayo yamekuja wakati sahihi katika kipindi hiki kigumu cha mpito ndani ya taifa letu. Tunajua Mheshimiwa Spika, bunge lingekuwa kazini ungekuja na wabunge, lakini tunafahamu pia jinsi bunge kama muhimili mmekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba muhimili mwingine wa serikali mnaosimamia katika sheria, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmekuwa pia mkijishirikisha katika matukio makubwa kama hili ambalo limetupata. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunakushukuru sana na tunawashukuru wabunge wote kwa sababu wewe umewakilisha wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali imeingia katika kadhia kubwa kwenye mkoa huu wa Manyara hapa wilaya hii ya Hanang', lakini naomba tu nikuhakikishie unawapelekee salamu waheshimiwa wabunge kwamba Mheshimiwa Rais baada ya jambo hili kuwa limetokea, kwa kweli amesimama mstari wa mbele na ametuongoza kama ilivyo ada, yeye kama amiri jeshi mkuu ametuongoza sisi wote kuhakikisha kwamba management ya maafa haya inasimamiwa kwa viwango vinavyotakiwa, na swala zima la kukabiliana na hali, kurejesha hali ilivyo, vyote viwekewe uratibu ambao utasaidia kuwafanya wenzetu wa wananchi waliopata na haya matatizo hawaendelei kuteseka na kuumia.